Yes, wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na mtaka cha uvunguni ni sharti ainame. Hali hiyo imejitokeza hivi siku za karibuni, ambapo mwanamama Zari the Boss Lady ameonekana yupo karibu sana na mtoto wake Tiffah, Princess Tiffah Dangote. Zari sio kwamba tu ameonekana ni mama ambaye anamfundisha mtoto wake Kiingereza, anamfundisha mtoto wake yes, jinsi ya kuongea, lakini Zari ameonekana pia kama mama ambaye anafanya kitu cha tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Kitu gani hicho? Basi endelea kuangalia video na tutaendelea kumzungumzia Zari the Boss Lady na mtoto wake huyo Tiffah, ambao hivi siku za karibuni wamekuwa wakitrend sana, wamekuwa wakifanya vitu mbalimbali, lakini wakifanya vitu tofauti tofauti. Unajua sisi katika familia zetu za Kiafrika, hasa sisi ambao tumekulia maisha ya kijijini, yes, kama sikosei, tulikuwa tunapata nafasi ya kuongea na wazee wetu. Yaani hapo zamani za kale tulikuwa tunakaa na wazee wetu kipindi cha yes, moto umewaka pale nje, basi wanaume tunakaa na babu zetu na wanawake wanakaa na bibi zetu, wanaelekezwa vitu vya msingi, na sisi tulikuwa tunavipata vitu vya msingi. Lakini siku zinavyozidi kwenda tumeona kwamba tamaduni au jamii inakuwa imebadilika. Basi hata watoto sasa hivi wanashinda sana video show, wengine sana, hasa kwenye familia zetu hizi zenye maisha ya kati au maisha ya chini, watoto wamekuwa wakishinda video show sana, wengine wakishinda kwenye magame, yes, na wengine wanaendelea hadi kufanya vitu ambavyo haviko sawa sawa kimaadili. Lakini ni mwanamama Zari the Boss Lady ameshtusha ulimwengu na amezidi kuishangaza jamii kwa jinsi gani anavyoishi na binti yake Tiffah. Zari the Boss Lady sio mara yake ya kwanza kufanya hiki kitendo, tumekiona kwenye video nyingi sana, kama video zaidi ya 20 tumemwona Princess Tiffah akiwa anafanya usafi nyumbani. Lakini licha ya kufanya usafi, lakini tumeona pia Princess Tiffah akiwa anapika. Kuna kipindi yes, Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, naye aliongea neno fulani hivi kwamba yes, Tiffah aende aje Dar es Salaam ili aweze kumsaidia, na kweli kipindi hicho ambacho Tiffah alikuwa anatoka South Africa na kuja Dar es Salaam, yes, Mama Dangote alisema amemisi sana mapishi ya mjukuu wake huyo Tiffah. Tiffah ni binti ambaye ni mdogo kwa kweli, japokuwa watoto wa siku hizi ni wadogo, lakini wanaonekana yes, wana miili mikubwa kutokana na malezi ya hapa na pale. Tiffah ni mdogo, lakini amekuwa akijihusisha kwenye shughuli mbalimbali. Tumeona Tiffah akisoma vitabu vya grama, yes, vitabu vya grama Kiingereza vizuri sana, lakini pia tumeona mtoto huyo Tiffah akifanya vitu vikubwa sana. Kitu kikubwa kimojawapo ambacho Tiffah amekuwa akifanya, Tiffah ameonekana mara nyingi sana, yes, akiongea Kiingereza vizuri, akijieleza vizuri, lakini sio tu kujieleza vizuri, Tiffah amekuwa na debate, amekuwa ni mtoto ambaye anaweza akaelimisha watu na wakamuelewa vizuri. Hongera sana kwa Zari the Boss Lady kwa kumtunza na kumlea mtoto wako katika njia ipasavyo. Haishi hapo, lakini tumeona Tiffah Dangote amekuwa katika vipengele vingi sana. Amekuwa ni kati ya watoto ambao wameonekana ni mamodo, yani ma stylish ambao wanaenda na style fashion mbalimbali. Ni jambo la msingi sana kumwokea mtoto katika misingi hiyo. Jambo la kushangaza na jambo la maajabu sana, yes, ni kwamba Tiffah akiwa na miaka 2 kama nilivyokuwa nasema, na tunaendelea kusema kwamba alishakuwa na balozi wa NMB, na hadi sasa hivi Tiffah ni balozi wa GSM. Yes, kuna kipindi Zari alivyokuja Tanzania, basi moja kwa moja aliwapeleka watoto kule, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Tiffah wanahisa ya kufanya shughuli mbalimbali na makampuni mbalimbali. Lakini licha ya hivyo, yes, mwana dada Tiffah au mtoto huyo mwenye kila siku tunazidi kuzungumzia, lakini ana vimbwenge vingi sana, ana kipaji kama unavyoona video hiyo. Tiffah Dangote anacheza na mama yake, anafundishwa yes, go left, go turn back.
light sijui nini na mbwembwe nyingi, si unajua watoto mboga saba au vipi? Mbwembwe nyingi, mtoto anajifunza kuimba, lakini mtoto anajifunza Kiingereza aweze kujieleza vizuri, lakini muda huo anajifunza kupika. Kwa sisi wabongo pia ni funzo letu, kwa sababu tunaangalia kwa mastaa, kama star kama Zari anamfundisha domestic work mtoto wake, anamfundisha kazi ndogo ndogo mtoto wake. Sasa wewe ambaye sio star kabisa inakuwaje? Kwa sababu yes, mastaa wana opportunity nyingi hadi sasa hivi. Tiffah Dangote ana subscriber au ana followers Instagram wasiopungua milioni 6. Yani kwenye akaunti yake ya Princess Tiffah, yes, Tiffah Dangote ana followers milioni 6. Kwa hiyo kupitia akaunti tu anaweza akafanya vitu vingi, anaweza akatangaza biashara na watu wakaenda wakanunua vitu, lakini pia anaweza kuingia na ubia na makampuni mengi sana. Ni wazo, ni jambo la msingi sana, lakini jambo la heri sana kwa wazazi kuandalia watoto wao misingi mizuri. Tunajua maisha yanaenda na teknolojia zaidi. Hizi siku za karibuni Diamond Platnumz ashasema kwamba teknolojia inamsaidia sana. Yes, anakimbizana sana na teknolojia kwa sababu anaona kwamba mafanikio mengi sana yapo kwenye teknolojia. Mzazi, unamwandaje mtoto wako ajue vizuri kuitumia teknolojia muda huu ikiwa inamnufaisha kupata kipato? Endelea kuangalia Gossip Unlocked na tutakuwa nakuletea habari mbalimbali pindi tu zitakapokuwa zimetufikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.